Nimeona nyimbo hapa zimeimbwa, lakini nyimbo zilizoimbwa hapa nimeziona nyimbo zilizozingatia maadili yetu, hulka yetu, silka zetu na tamaduni zetu. Na hichi ndicho ambacho tunakitaka kama viongozi wa serikali, kama nchi, kama taifa. Tunataka kila mtu aimbe, lakini anayeimba hakikisha kwamba anakwenda kutengeneza maadili yetu, sio kuharibu maadili na mila na hulka na silka, tukaja kutafuta uvunjifu wa maadili na uporomokaji wa maadili unatoka wapi? Kumbe kupitia nyimbo zetu. Sasa nawapongezeni sana mliotunga nyimbo hizi, hasa huyo Mr. Everest. Hakika mmefanya jambo kubwa, kwa sababu nyimbo mlizoziimba tangu verse mpaka mistari yote mpaka namna ya kucheza, tunacheza, tunaimba, tunatunga, tunapiga kwa kuzingatia maadili yetu. Hongereni sana. Wito wangu, nataka niwaombe sana wasanii wote wa Kitanzania wazingatie sana maadili, hulka, silka, mila za Kitanzania. Leo tukikaa tukizisikiliza nyimbo za kina Bakari Abedi na nyimbo nyingine za zamani huko, ni nyimbo ambazo zinalenga katika kudumisha maadili na utamaduni wetu. Hata kama zilikuwa zikuzungumza baadhi ya mambo yalikuwa hayaikwi wazi. Anakuja mtu anaisifu zabibu, anakuja mtu anaisifu ratabu, anakuja mtu anaisifu, huwezi kujua anakusudia nini. Leo tuna nyimbo tunazisikia zinatungwa, utashindwa hata kusikiliza ukiwa na mzee wako. Na hapa nataka nichukue fursa hii waombe sana wenzetu wa Baraza la Sanaa Zanzibar, endeni mkasimamie maadili, hakikisheni nyimbo zote zinazotolewa, tungo na zote na maigizo na tamthilia na riwaya zinazingatia maadili, hulka, silka, mila na tamaduni za Kizanzibari na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tunachoamini tuna utamaduni wetu, na miongoni mwa utamaduni wetu ndio huu ambao hapa umeonyeshwa na ndio tulioupata hapa. Maanake hata wenzetu wageni wanapokuja hapa wanakuja kuja kusoma utamaduni wetu. Ukiachia mbali wanakuja kuangalia vivutio, wanakuja kwa sababu ya amani tulio nayo, lakini kwa sababu ya utamaduni wetu nao pia wanavutiwa nao. Kwa hiyo nyie mnaosimamia sanaa na mambo mengine, nendeni mkasimamie. Naamini mnafanya kazi nzuri. Tunawaona anapotokea mtu akatunga, akaigiza, akatamthilia kitu ambacho kiko kinyume na maadili yetu, huwa mnakuja juu mnasema na mnachukua hatua. Hongereni sana, lakini kaongezeni juhudi. Wakati mnapotengeneza kazi zenu za sanaa, mkatengeneza nyimbo zenu, mkatengeneza maigizo, mkatengeneza chochote ambacho mnataka mreflect katika social reality, naombeni sana msiache kuzungumzia jambo la amani na utulivu katika nchi yetu. Amekuja mmoja hapa amezungumza. Leo tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi. Tunapenda sana kusikia kila kinachotengenezwa sasa hivi kinakwenda kuwaambia wananchi amani, umoja, mshikamano, utulivu katika taifa letu. Raha kama hizi bila amani hazipatikani. Raha kama hizi mbele ya machafuko na tafrani na fujo hazipatikani. Leo unakuja hapa umetulia, unatikisa mguu, unakuja hapa unayumba tu kama utawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya raha zilizoko hapa. Sasa pamoja na mambo mengine ya kuimba za mapenzi, za mambo mengine, lakini tusiache kutunga nyimbo zitakazohamasisha umoja, amani, utulivu, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Tuhimizeni sana amani kupitia kazi zetu. Kwa hiyo tusiache kuzungumza mahaba, kwa sababu mahaba ni sehemu ya maisha yetu. Lazima tufike wakati wazungumze mapenzi. Nimeona hapa imezungumzwa namna ya ku amka, imezungumzwa hapa pambana na mambo mengine yamezungumzwa, lakini tukipata nafasi tutungeni nyimbo zinazohamasisha umoja, utulivu, amani na mshikamano katika taifa letu. Kuna haja na sababu sasa ya kuonesha vipaji vyetu, ya kuonesha namna tunavyoweza kuinua uchumi wetu, kuajiri vijana wetu, lakini kuinua vipaji vyetu kupitia music. Watu wapo na tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Hongereni sana.